Somo yetu ilikuwa inatoka katika kitabu ya Jeremiah 38 from 2 to 13. I will not read the reading how it was, but I will divide it in lines. Praise the Lord. So mwenye anataka kujua tu vile hiyo neno ilikuwa inaendelea atasoma, mwenye hakuwa amefika by that time. Praise the Lord. Na juu pia tumehubiriwa sana siku ya leo, sitateki muda wenyu mwingi, maana tumehubiriwa na Children's Ministry, mnaona bado wanatuhubiria. And I don't know the connections of these children with the madhabahu. Juu kijana yangu anahubiringi akiwa kwa madhabahu. Praise the Lord. Kwa nyumbani niko na Reverend Sister to our secretary. Ukienda utawapata wameketi pale na yeye. And let me tell you, na niwaambie wachungaji, I had one evangelist mwenye alikuwa ameletwa pale kwetu, na kijana yangu akaingia kwa madhabahu akasema achukuliwe. Huyo kijana alikuwa anasikia wanaenda kanisani, anasema aendi. Praise the Lord. But today, maana mwenye ako kwa madhabahu alimuembrace, yeye ndiye anaforcingi mama yake waende kanisa. Praise the Lord. Juu nasikianga mama yake akisema siendi kanisa, napigiwa simu na simu ya soso. Mamu amekataa kunitayarisha niende kanisa nikasalimia mchungaji. Praise the Lord. So be a creator of the love in the God ministry. Praise the Lord. Now, in the book of Jeremiah 38, verse 2 to 13. This was a time when Jeremiah was speaking about the destructions of Jerusalem. Praise the Lord. I'm going to take you in the darkness, praising the Bible. Hallelujah. But I will not leave you in that darkness. I will leave you with the hope. Praise the Lord. Because God sent a helper. Praise the Lord. In that darkness, God will send you a helper today. Maybe leo umetembea katika hii kikao ama katika kanisa ukiwa katika masinda mingi, ama ukiwa kuna ile kitu ambayo ulikuwa umekuja unasikia kama mzigo kwako. This time Jeremiah was speaking about the destructions of Jerusalem. He was not making good sound to the people of Jerusalem, more so to the authorities. Hallelujah. That's why Jeremiah, being a prophet of God, Mungu alikuwa anamtumia aseme ya kwamba wale wana wa Yerusalemu ama ile mji ya Yerusalemu itakuja kumalizwa na Mungu. Na unaona maandiko ikituambia kwamba wale wanaishi katika ile mji wengine watauawa kwa sword. Praise the Lord. But there is one thing, Jeremiah anapoendelea kuambia watu hivyo, alikuwa anawaambia if we don't repent, hallelujah, the one that was not popular in that city. So officials ama askari wakaenda kwa mfalme alikuwa anaitwa Sedekia, na wakaambia mfalme ya kwamba wanafaa waue Jeremiah. By this mfalme akakubali na akawapea go ahead. Then these people took Jeremiah and dropped him into a cistern. Praise the Lord. Wakamtupa katika shimo. Wakati nilikuwa nafikiria mambo hii, I was thinking of a certain mzungu. Tulisikia aliwekwa kwa septic tank. Saitani ashindwe. What was the purpose of this? In that cistern, hakukuwa na maji. So these people wanted to kill Jeremiah, kifo ambayo ni ya uchungu zaidi. Praise the Lord. It was full of mud. Hallelujah. So their intention ilikuwa ya kwamba wakimweka pale haendelee kuteremka pole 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 pole, breath after breath, mpaka akufe. But kuna ama Mungu hakutaka yule mtu wake ama hakutaka Yeremia aangamie katika ile. There was a servant in that kingdom. Alikuwa mfanyikazi tu, alikuwa anaitwa Ebedemeleki. Ebedemeleki. Yes, sorry. So he heard the cry of Jeremiah. Hallelujah. And this person, the Bible tells us that he was a foreigner from the land of Egypt. Hallelujah. So he was a black man. And that's where our hope is derived from. Hallelujah. Ama tumaini letu linatokana na yule Mungu atatuma. Praise the Lord. Because even in the deep calamity that you are passing through, God will send you a helper because anakuona mahali yuko. Praise the Lord. Now, one point, wakati unaongea ukweli kuhusu neno la Mungu, you don't be prosecuted by the people. Praise the Lord. Because God's truth bring persecution, as the Bible says in verse 4, in that Jeremiah verse 4. They accused Jeremiah of weakening of the soldiers and praise the Lord. Yaani walihukumu Jeremiah ile maneno ambayo alikuwa anaongea, he was weakening. Alikuwa anafanya wale maofisa wakuwa wanyonge katika mikono yao. Saitani ashindwe. And this was only because he talked the truth. Praise the Lord. So, my dear Christians, speaking truth will not be popular, especially when you speak the gospel of truth. Hallelujah. Maana watu wengi wanataka kusikia yale maneno ambao wao wanataka. Praise the Lord. That's why unapata wakati mhubiri anahubiri akatae kuweka chuvi chuvi huko ndani, you will not get applause from the Christians. Praise the Lord. Yaani mahubiri itakaa kama mahubiri ambayo imeboeka. Saitani ashindwe. But that's what God wants us to preach. Or what you can preach when you get in a pit. Praise the Lord. Kuhubiri ile unahubiri wakati uko katika zinda. Hallelujah. People do not hate you because you are wrong. Hello? One thing, the army of Jerusalem hawakuchukia Yeremia maana alikuwa mbaya. Praise the Lord. But walimchukia Maana alikuwa anaongea unabii ambao Mungu alikuwa anataka aongee na wajulishe ile mji wa Yerusalemu. To me, in the book of John, number 3, it talk about darkness and light. Praise the Lord. The darkness is light. Hello? In another form is that wakati unajua kile kilicho mbele yako, ama wakati unajua you are not on the same line with your friend, there is no way you will come to an agreement with him or her. Praise the Lord. Maybe in a symbol, wakati maybe mko pale kazini ama uko mahali ambapo mko na kikundi ya watu, then uone especially kwa hizi chama chama tunatoanga, upate kuna a side of corruption somewhere inaendelea. Maybe unaona kuna mwingine anatoa pesa anaweka kwa ngambuti, saitani asindwe. Kuna mwingine ana overcharge the others. Praise the Lord. Then useme juu ya kwamba hutaki kumaliza urafiki na huyu mtu, wacha tu nyamaze. Hello. Hutakuwa umefanya kitu ambayo ni ya kweli. Yes, you will retain the friendship. But do you come to think of the destructions you have caused to the many? Hello? Mimi mahali nafanya kazi, nafanyanga hesabu kwa club na hoteli. One of my colleague ama mfanyikazi wetu moja, tulikuwa nikienda kufanya hesabu, naona there is a trend ya kwamba the sales exceed the payments, the stock. Praise the Lord. Ama unapata ameuza pesa mingi kuliko ile stock ambayo imetoka on the counter. Ikawa nikijiuliza ni nini? Na because hiyo inalipwa na till, so hana ujanja ya kutoa hiyo kitu. I came to call them. Nikawauliza ni nini inaendelea hapa. Nikasikia sales overcharging the customers. Saitani asindwe. So akiona wewe uko zako, si think you will pay through cash. So yeye atakuongezea bill. Saitani asindwe. If you happen to pay through the till, sasa inaanza kuwa mambo zingine. So I had tuona because ile wakati customer mmoja angejua, maybe tungepoteza the whole customers. So it is good to speak the truth and to line ya kwamba wakati unaongea ama unajaribu kufichia ile mambo mbaya, ujiulize ya kwamba yes, I'm doing this to save you, but the other side, what destructions am I causing to the others? Praise the Lord. The man ama ile matope ambaye Jeremiah aliwekwa ndani yake. In verse 6, the Bible says that Jeremiah sank in the mud that yani, unaona ile, okay, ukikanyanga matope hautaenda mara moja, itaenda tu ikikuteremusa pole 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 pole. Praise the Lord. It is not the same with water. Wakati unakanyanga maji utaenda tu mara moja na uingie ndani. So it was not an accident for these people to do that. Ama walikosa simu ambayo ilikuwa na maji. But it was strategy because walikuwa wanataka kumuumiza. In that, I was looking about suffocations. Unaona vile unaendelea ukisink, ndivyo unaendelea ukisuffocate. Then unapata hata huwezi breathe, hauna hewa. They wanted to bury him alive. Praise the Lord. Now, I can talk on this way. We have the depth in our life. We are in pit. Maybe you're in pit of depression. You're in pit of sickness. Or also you are in pit of a failed relationship. Praise the Lord. Maybe you are paid today. Ama ile simu ambayo uko siku ya leo ni simu ambayo imeletwa na watu, maybe ya machengenyo, saitani asindwe, ya vita ambazo hujui zinatoka wapi, or even the pit of loans. Praise the Lord. Because those are the challenges that we are facing today. But let me tell you today that the pit that Jeremiah was put in did not destroy Jeremiah. Ama ile pit haikumuua, but he came up with a testimony. Praise the Lord. So whatever you are passing through today, just know that you are in the work, you are in the process ya kuandika ushuhuda. Praise the Lord. So wacha wakuongee, wacha wakuchengenye, wacha wakuseme. Praise the Lord. Lakini kupitia yale maneno ambayo wanasema, unakuja kuinuliwa. Praise the Lord. So the thing is, you don't lose hope. Kitabu ya Zaburi 42 say, God lifts us out of miry bog. If we are in mud today and you pray to God, God will remove you from that mud of wrongs, depression, broken relationship, kuchengenywa na mengine yote. Praise the Lord. Then there is this character of Ebed-Melech. Oh, he was a God sent. Now this is how the speaking the truth is rewarded. Praise the Lord. Maana Jeremiah aliamua kuongea ukweli, Mungu naye aliamua kumsaidia. Praise the Lord. Naye akamtumia huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Ebed-Melech. The man, he was a foreigner. So you can see you being assisted or helped by a person even you don't associate with. That's how God works. Don't tegemea my friend Morris ati mimi nikusaidie juu ni rafiki yangu. Praise the Lord. Because that's how we see things. Tunaangalianga ama wakati unapata senda, unaangalia kwamba unasema nitakimbia kwa my friend Mwenda, Ni anaweza kunitatulia hii shida. But wakati unaenda pale anakuambia we, mimi siwezi. Maana mimi niko na shida kama hiyo. Praise the Lord. Learn to ask God for help. Learn to tell God to send you a helper. Because when you speak with the Lord na umwambia kwamba Mungu nitumie msaidizi, God will not select your best friends. Mungu atakutumia yule ambaye anaona anaweza kutatua hiyo shida yako. Praise the Lord. So that's the only secret we should learn, ya kwamba tunapoitisha Mungu usaidizi, Mungu atatupea. Biblia inaniambia kwamba Mungu anaona hata kwa giza. So we jiulize zile mambo ambazo unafanya kwa giza, do you come to think of Mungu anajua ama Mungu anakuona ukifanya zile mambo unafanya? Wakati unaenda ukidestroy the faith of others, wakati unaenda ukifanya mambo mabaya, do you come to think that hata kama huonekani na mtu, Mungu anakuona? Na wakati unafanya mambo ambayo ni mzuri, weka kwa roho yako ya kwamba yes, I'm doing good because I know when I will call for help from God, He will send me a person who will help me. Praise the Lord. So Biblia ilikuwa inatuambia kwamba wakati Ebedmeleki alienda akaambia mfalme, akaomba kusaidia Jeremiah na akapewa go ahead. Unaona wale polisi waliteremusa Yeremia katika ile simo wakitumia kamba. Praise the Lord. But wakati Ebedmeleki alienda kuuliza ama asaidie nabii wa Mungu, akaambiwa yes you can do. Alienda akatafuta zile nguo. Praise the Lord. The old cloth ambazo angejifunga huku ili ya kwamba anapoinuliwa ile kamba isimkate. Praise the Lord. That's how God care for his people. Wakati uko kwa shida, it doesn't matter hiyo shida uliingia na njia gani. Mungu anapokuja kukutoa katika ile shida, anakutoa akiwa yani so caring, just that hataki kukuumiza. Praise the Lord. Ni ile unasikianga kusokereria na wendo. Praise the Lord. Yani unarudisha mtu kwa upendo. Wengine saa hii nikanyange kidogo uone what will push you from me. Saitani ashindwe. Let us learn to love one another. Then maandiko inatuhimiza ya kwamba these are my closing points. Don't be silent about the truth because of fear. Remember, Jeremiah did not fear. And if we could have stayed silent, even him, he could be destroyed together with these people of Jerusalem. Praise the Lord. Do not give up in the mud. If you can still breathe, shout and call the Lord to give you the helper. As I conclude, enda ukijiuliza hizi maswali and be honest with yourself. What pits are you in?
Right now? Name it. Maybe it is debt, sickness, marriage, addiction, and whatever. Then the second question is, are you Jeremiah or Ebed-Melech? Praise the Lord. Then the promise in the book of Psalms 40:20. We see this. God, He lifts me out of the pit and set my feet on a rock. Praise the Lord. Pray for the Lord to give you, to lift you from that pit of madness you are in. Na awekelee miguu zako katika jiwe la uhai. Praise the Lord. So wapendwa, Mungu akawafanyie mema na akawakumbuke katika yale mambo ambayo mnahitaji siku ya leo. Na pia mkakumbuke kumwambia na kuongea ukweli, kumwambia ukweli. Praise the Lord. Because only the truth which will save you. Only the truth saved the people of Jerusalem and also saved Jeremiah. Praise the Lord. Let me give you a weekly smile for this week. A man told his friend, "I put a deposit down on my new car." Praise the Lord. And his friend replied, "That is nothing. God put his Holy Spirit down as a deposit on my soul. And that is a deal that never fails though." Praise the Lord. Thank you, Lord, because of your word. Lord, come and deliver your people from the pity of sameness that they are in, or any other pity that they are going through, dear Redeemer. Give them the Holy Spirit to guide them in whatever they do, dear Redeemer. And also, Father, give them the heart of speaking the truth so that, Father, you can set them the Ebed-Melech, your dear Redeemer. We praise your holy name. We thank you, dear Redeemer, and your Holy Spirit guide us in and out through. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Amen.
Amen, amen. Let us appreciate our Thank you for the word. Wewe ni nani kama ni Jeremiah kama Ebed-Melech? May God send a helper in your life today